Baba, asante kwa neema hii tena nzuri jioni ya leo. Tunanyenyekea kwako ili wewe upate kuinuliwa zaidi. Tunashuka kwako ili wewe upate kutukuzwa. Sifa zako zienee katikati ya mataifa, katikati ya maisha yetu. Wakujue wewe ndiye Mungu unayetenda haya. Wewe ndiye Mungu unayetufundisha. Biblia inasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Funua akili zetu tena jioni ya leo tupate kuelewa maandiko. Giza liondoke, ufalme wako utawale na nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza nasi katika uwepo wako na umalize nasi katika neema iliyobebwa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Baba, ninasema asante kwa sababu upo katikati yetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru nikisema amen. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Geukia jirani yako mwambie una furaha. Sababu ya furaha yako unaijua. Amekwambiaje? Mwingine anasema kipigo cha jana hicho tu. Haleluya, haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao, leo ni Ijumaa na ni siku yetu ya sita ya semina. Somo tulokuwa tunatembea nalo ni kuzungumza au kuongea kwa mamlaka niliyopewa ndani yake Yesu Kristo. Tulikuwa tunazungumza, ndio kichwa cha somo hivyo, kuzungumza au kuongea kwa mamlaka niliyopewa ndani yake Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, juu ya madhabahu mbali mbali za miungu. Madhabahu mbali mbali za miungu. Kama umeangalia, hili sio kongamano la kawaida. Sio kongamano la kawaida, ni kongamano ambalo Mungu ameachilia roho ya maombi ili uweze kuomba. Lakini pia kama unaangalia vizuri rohoni, Mungu anatutoa kwenye kutegemea kuombewa ombewa, anatuingiza kwenye sisi kuomba, lakini pia ameweza kujibu na kutenda bila watu kuwekewa mikono, bila watu kuitwa mbele, na Mungu ametenda. Hiyo inatupa uhakika hata ukiwa nyumbani bado atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tulikuwa tunazungumza katika ulimwengu wa roho na madhabahu za miungu mbalimbali pamoja na miungu yake. Sitaweza kurudia kila kitu. Lengo lake au kusudi lake ya hizo madhabahu za miungu mbalimbali. Lengo kubwa, malengo ni mengi, lakini nilikupa machache, manne tu. Lengo la kwanza lilikuwa vita kubwa ya zile madhabahu za miungu kwenye maisha yetu, ili kunizuia mimi kuinuka kwenda kiwango kingine cha maisha ambacho Mungu amenipangia. Kuna leo na kuna kesho yangu. Miungu haitaki kabisa kabisa, haitaki watu kuinuka kwenda kiwango kingine cha maisha ndani ya mwaka huu na siku zote za maisha yako. Usiache kujitamkia ni mwaka huu na siku zote za maisha yako. Na Mungu amekuwa mwaminifu tangu siku ya kwanza mpaka jana. Tumeweza kuinua madhabahu ya damu ya Yesu ya Pasaka juu ya madhabahu za miungu. Na hiyo madhabahu ya damu ya Yesu ya Pasaka haitatulia wala haitanyamaza mpaka imemaliza kazi yake. Haleluya. Lengo la pili au kusudi la pili la zile madhabahu za miungu, kwa nini zinainuliwa? Kwa nini zinawekwa? Kwa nini zinasimamishwa kwako? Ili kunizuia mimi kuvuka kwenda kiwango kingine cha maisha ambacho Mungu amenipangia. Miungu ina tabia ya kukuwekea mazuio mengi, na mapingamizi ni mengi, machelewesho ni mengi, Mazuio ni mengi, na kama huwa unaangalia vizuri kiroho, mazuio mengi huwa yanatokea muda ambao mtu anakaribia sana kuvuka, unaliona zuio. Anakaribia sana kutoka, unaliona zuio. Leo nilikuwa namsikiliza binti yangu anasikiliza comment mahali fulani. Huyu msichana alikuwa anasoma udaktari nchi fulani, akapata vita kubwa. Saa ya mwisho ndiye amalize mtihani, akaugua ugonjwa wa ajabu, ni kama amepinda mikono na miguu, si ndio? Sasa watu wanamwambia kimbilia Kimara kwa mchungaji Mastai, utamkutaga na mwalimu Grace huko. Nikasema huyu amempa wazo jema, lakini nimejaribu kuangalia kama wameweza kumsubiria miaka 4 ya udaktari, ni mwaka wa 5 anavuka, amepinda mikono na miguu. Sasa narudi nyuma, hivi we mama yake unaomba au umelala? Kama ni dada yako, we ni kaka yake, unaomba au umelala? Uombi. Yasingempata haya. Haujawahi kuona saa ya mwisho ya mtihani anaugua? Naongea na mtu hapa. Saa ya mwisho ya mtihani anaugua. Kuna mmoja alikuwa ananiambia, mwalimu, nikiingia kwenye banda la ng'ombe anakuta ng'ombe waisha kamliwa maziwa. Huzuni sana. Kaambia, unaomba we mwanamke, unaomba? Anakuta na alama, na kuna siku alimwachia na chombo. Ana uwezo wa kupata lita 40 asubuhi, lita 40 jioni. Anakuta waisha kamua, na ana mbwa wa ulinzi na ana fence na banda limefungwa. Waliingia kiroho. Miungu ni ajabu sana. Lazima kung'ang'ana, ninavyokuambia ng'ang'ana, ng'ang'ana. Yesu akinirudisha tena, nitaendelea pale nilikuacha. Sikupi somo jipya, narudia huku huku, ila nakupa lugha nyingine. Unatakiwa kuomba sana kwa bidii sana bila kukata tamaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lengo la tatu, kwa nini zile madhabahu za miungu zinainuliwa, zinawekwa, zinasimamishwa kiroho, sio kimwili? Ili kunizuia mimi kutoka na kusogea kwenda majira mapya. Umezisikia hizi lugha? Kwenda majira mapya ambayo Mungu amenipangia kwa mwaka huu na siku zote za maisha yangu na kesho ya maisha yangu. Haleluya, haleluya. Na lengo la nne au sababu ya nne kwa nini tunazungumza na madhabahu za miungu ya kifamilia, nilikupa sababu nyingi, miungu mbalimbali, ili kunizuia mimi kuinuka kwenda hatua mpya, majira mapya, ukurasa mpya, historia mpya, taarifa mpya isomwe kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atafunga ule ukurasa, atafungua ukurasa mpya, atachola mstari, atatufungulia mlango wa kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nikakusii sana, zungumza na vitu vingi ulivyo navyo. Unaisemesha miungu na madhabahu yake. Tayari ili jambo limeshafanyika, maombi ya vita yamefanyika, unakuwa na uhakika madhabahu ya damu ya Yesu iko hapo tayari, imeshanisaidia kubomoa na kuharibu na kuangamiza hizo madhabahu. Na wasemesha msikie na mjue, hamtazuia malengo na mipango yangu kuinuka kwenda kiwango kingine. Lazima kuongea. Kama umeitwa na Bwana, unaanza kuangalia maono, wito, malengo uliojiwekea kama mtumishi wa Mungu. Hamtazuia, kwa sababu huku kwenye madhabahu za miungu ya kifamilia kuna utumishi kule. Miungu haitakagi kabisa watu wamtumikie Mungu. Ndio maana unaona kila mara Mungu alikuwa akitokea kwa Farao, Musa anakwenda kwa Farao, Mungu alikuwa anamwambia neno moja, waambie aachie watu wangu wakanitumikie na kutoa sadaka na kuniabudu. Kwa hiyo miungu haitaki watu wamtumikie Mungu, watoe sadaka na wamwabudu Mungu, inajitaka yenyewe tu. Sasa ndio koo tumezaliwa, ndio familia tumetoka. Kwa inazuia utumishi kwa kiwango cha juu sana. Watumishi wengi wamestaki, yani haoni kwenda. Mi wanawaambia tengeneza kalenda yako vizuri ya kusukuma kipande cha maombi.
Ili uweze kuinuka kwenda hatua mpya, majira mapya. Na miungu huwa inatumia watu. Hakuna vita haina watu. Yaani kila mara utakapokuta kuna mpambano, kuna vita, ina watu. Lakini jaribu kuangalia ile miungu ya kifamilia itawainua watu. Ulimwengu wa roho wa giza utashirikiana na miungu ya familia, utashirikiana na watu, na hao watu nyuma yao wana miungu mbalimbali na wana nguvu za madhabahu mbalimbali zinazowasaidia. Kwa mtu anajikuta vita yake ni kubwa. Usije ukakata tamaa, usije ukaweka silaha chini. Inuka kimaombi, songa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Utendaji kazi wake katika ulimwengu wa roho ni mpana. Leo nataka tuangalie tena, pamoja na kwamba Mungu alishughulika na vitu vingi vingi vingi, lakini pia yeye mwenyewe Mungu alihukumu miungu. Andika neno hilo hilo, Mungu alishuka akahukumu miungu. Mungu alishuka akahukumu miungu. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 21. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Leo nitafundisha kidogo, kesho sifundishi. Wangapi tuko sawa sawa? Leo nafundisha kidogo, tunaomba kidogo. Kesho sifundishi. Kesho tunatandika tu. Amen, amen. Kesho kuna kipigo kingine kitatembea. Na Mungu yuko hapa, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, amiri jeshi mkuu. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21. Biblia inasema, kwa wale mliofika kwenye Biblia zenu au mnaona ubao wa mwalimu, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Endelea. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 12, panda juu kidogo, nipe mstari wa 12. Tumeiona Pasaka hapa, na kuanzia Jumapili mpaka jana tulikuwa tunaachilia madhabahu ya damu ya Yesu ya Pasaka. Kwa tuko vizuri sana kwa hatua inayofuata. Amen. Kutoka 12 mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wa mwanadamu na wa mnyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, juu ya atafanya hukumu. Kwa wale mnaojua jua mambo ya hukumu, hukumu ni lugha za kimahakama. Halo, halo, halo. Hukumu ni lugha za kimahakama. Nilikusomea, kuna siku nilikusomea ule mstari wa Zaburi sura ya 50 mstari wa 6. Ukiona Biblia imeandika mambo ya hukumu, hukumu ni lugha za kimahakama. Manake sasa miungu imeshashtakiwa. Nianze kuongea lugha za kimahakama. Hakuna hukumu bila shtaka, si ndio afande? Hakuna hukumu bila mashtaka, bila kesi. Mpaka anafika ana hukumu, shtaka lishasomwa, kesi lishasomwa, na mashahidi wa kesi wamejiridhisha. Na katika ulimwengu wa roho, Yesu ni advocate mkuu wa kesi yako ya miungu. Unanielewa sawa sawa? Yeye ni mwanasheria. Kwa hiyo kazi, kwa nini kwenye kesi nyingi tunaweka wanasheria? Kwa sababu mimi sijui lugha za kisheria. Kazi ya mwanasheria ni kunisaidia mimi nishinde, aielewe kesi, aisome kisheria.
Kwa hiyo anza kuona katika ulimwengu wa roho, mwanasheria Yesu Kristo tayari anayo kesi yako. Mnanielewa sawa sawa? Tayari kesi yako anayo. Faili limeshaingia mahakamani. Kesi imeshasomwa. Ushahidi umesharidhika kwamba sisi ni washindi. Sasa inahukumiwa miungu. Na ikiwa inahukumiwa, unajua hakimu akiwa anahukumu huwa anatangaza hukumu hii ni ya aina gani, eh? Lakini nimejaribu kuangalia kwenye Biblia, wakati miungu ya Kimisri inahukumiwa, ilihukumiwa kunyongwa, maana hatuioni popote tena. Kifungo cha maisha. We unanielewa? Sasa pata picha, inahukumiwa miungu ya mganga kutabishaye. Hali yake si njema, hali yake ni mbaya kuanzia sasa. Nani anasumbua wapi? We anza kuona tayari kuna mahakama. Alafu Mungu ndiye hakimu. Zaburi 50 mstari wa 6. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye hakimu. Atakalia kiti cha hukumu, atatusaidia kuhukumu. Sasa alihukumu yote, lakini nilichompendea ni kwamba alishuka, akapita, alitembea, akafanya msako, hakuibakisha hata hii. Anza kuona, anza kuona, haitabaki kwa mji huu. Tunayo imani katika mwana wa Mungu aliye hai. Kwanza sio sisi tunaohukumu, yeye ndiye anahukumu. Amen. Mwanasheria mkuu ni Yesu mwenyewe. Atakapoiona damu, kuanzia Jumapili mpaka jana tulikuwa na madhabahu ya damu ya Yesu ya Pasaka. Kwa hapa anasubiria tu, we unasemaje? Kwa Agano Jipya Biblia inasema nasi tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo wewe na mimi ni watendakazi wa Bwana. Kwa hiyo tunashirikiana kumwambia Baba na hili, Baba na hili, Baba na hili, Baba na hili. Tunashirikiana kumwambia. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikupe baadhi ya mistari ya kibibilia inayoongea habari za hukumu hukumu, na hii mistari itajenga ujasiri mkubwa ndani mwako. Kuomba kwa ujasiri alafu kwa kujiamini. Unajua shetani huwaga anakuambia huwezi wewe, uwe unamwambia naweza. Uwe unawaambia naweza. Katika yeye anitiae nguvu. Hata kuna wakati Biblia inasema hivi, Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya, haleluya. Baadhi ya mistari ya Biblia. Mstari wa kwanza, Zaburi ya 97 ule mstari wa 9. Utaomba kwa kusoma mistari. Usiombe bila kusoma. Yesu alipokuwa kwenye mfungo kule mlimani ule wa siku 40, shetani alimtokea na akamjaribu. Unafikiri alikemea? Alimwambiaje? Alimwambiaje? Imeandikwa. Imeandikwa ni jambo muhimu sana sana. Itakupa wewe ushindi, lakini pia unapotamka neno kwenye kambi ya adui, adui mwenyewe anajua wewe ni nani. Wewe ni nani? Zaburi ya 97 mstari wa 9. Hakikisha unasoma. Haya, tusome. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Sema amen. Mstari wa pili, Zaburi ya 95 mstari wa 3. Ukianza kukili mistari, baadaye tunamwambia Mungu ahukumu miungu, hata yenyewe inajua haiwezi kaa. Haiwezi kukaa. Haiwezi kukaa. Amen, amen, amen. Haleluya. Zaburi ya 95 mstari wa 3 tusome. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Sema amina.
Yeye ni Mungu mkuu, ni mfalme mkuu juu ya miungu yote ya wachawi sanya juu, waganga siha, kwenye malango ya familia. Yeye ni Mungu mkuu juu ya miungu yote ya Wachaga wa Marangu. Umeona nilivyoenda Wasukuma wa Mwanza, Shinyanga, kwa baba yangu Mwanza, kwa mama yangu mzazi. Iwe ni ya kitemi, iwe ni ya kichifu, nimeshatangaza. Tangazo ni la muhimu sana na lina nguvu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mstari wa 3, Zaburi ya 135 mstari wa 5. Zaburi ya 135 mstari wa 5. Zaburi ya 135 mstari wa 5. Tusome. Maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Hapa Daudi alikuwa anazungumza na nafsi yake, na we utazungumza na nafsi yako, utazungumza na moyo wako. Yaani katika maombi nafsi yako isikurudishe nyuma. Tunapotamka na nafsi ikubali kwamba Mungu tuliye naye. Daudi anasema mimi najua, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Yuko juu ya miungu yote. Nafsi yako isikie na moyo wako usikie. Ukiwa unazungumza na nafsi yako, kama kuna miungu ilikuwa inamiliki nafsi, haiwezi kaa, haiwezi kukaa, haiwezi kukusumbua tena katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 4, Zaburi ya 96 mstari wa 5. Jizoeze kuongea kwa mistari. Ulimwengu wa roho unasikia kwa neno, unasikia kwa matamko, lakini una tamko gani linalokusaidia? Linakusaidia tamko gani? Tunapopita kwenye mambo ya hukumu, lazima uwe na vifungu vya sheria. Amehukumiwa kwa kifungu cha sheria namba fulani. Hivi unanielewa? Zaburi ya 96, no, yes, mstari wa 5. Tusome. Maana miungu yote ya watu si kitu. Rudia tena. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Miungu ya watu. Hapa kwenye watu niongee kidogo. Miungu ya watu wakuchukiao, andika. Watu wakuchukiao ni watu. Hawezi akainua vita ya chuki bila nguvu fulani nyuma yake kumsaidia. Ndio maana kwenye maombi haya tunayotembea nayo, acha kumchukia chukia mtu, kwa sababu saa imefika na Bwana anapita. Baada ya toba, usikae upande wa adui, kaa upande wa Mungu aliye hai. Unanielewa sawa sawa? Haleluya, haleluya. Sio kwa nini wachawi wanapenda sana kulogaloga kanisani. Miungu ya watu, wakuchukiao, watu wasiokupenda. Endelea kuandika. Watu wasiokupenda, watu wakutaabishaji, wanaitwa wataabishaji. Pia tuna kundi la watesi, wanaitwa watesi. Hata Biblia imeandika watesi. Kuna siku Esther, baada ya yale maombi ya siku 3, alivyoenda kwa mfalme, mfalme akamwambia, ni nini haja ya moyo wako? Unajua haja ya kwanza alisemaje? Aitwe Hamani hapa. Akatoa na sababu na sababu. Mfalme akasema, ni nani anaweza kufanya mambo haya? Amethubutu kufanya mambo haya? Esther akajibuje? Ni huyu Hamani, mtu mbaya kabisa, mtesi, adui, mwenye msiba. Somaga Biblia. Aitwe hapa. Akaitwa kweli. Mfalme akamvulisha pete, akamvalisha Mordekai, akanyang'anywa mamlaka. Hivi tunaelewana? Tukiwa tunazungumza juu ya watu wa kuchukiao, si unajua ni fulani? Ukienda naye kwenye maombi, nenda kama Esther. Esther alisema ni Hamani.
Sema ni Hamani huyu. Usiache kumtaja. Mbona yeye amekutaja kwenye miungu yake? Hakuna kesi haina jina. Kesi zina majina. Nani kashtakiwa? Fulani bini fulani kaingilia mipaka yangu ya shamba. Si ndio? Ndio. Ni rahisi sana kuona Mungu anaingilia kati ukiwa na mistari. Waombaji wa makanisa tupo. Yaani kuanzia leo lazima wawe na adabu kabisa. Haleluya. Tuko kwenye miungu ya watu. Watu wengine wanaitwa watumishi wa shetani. Andika, watumishi wa shetani, watendakazi wa shetani, washirika wa shetani, maajenti wa shetani, mawakala wa shetani, wasimamizi wa vita na mateso. Hakuna vita haina watu. Nitarudia. Watumishi wa shetani wana miungu yao na madhabahu zao. Watendakazi wa shetani, washirika wa shetani, maajenti wa shetani, mawakala wa shetani, wasimamizi wa vita au mateso, wafuasi wa shetani. Lakini pia tunao walinzi wa madhabahu za miungu. Walinzi wa madhabahu za miungu. Hawa watumishi wa shetani usiache kuwataja majina: wachawi, waganga. Andika, kuna watu hawawezaki kujiongeza wakiwa wanaomba. Washirikina, wasoma nyota, wanaologa kwa kupiga mafundo, walogaji, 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 ni kuloga tu. Nakwambia kama ulinipata kwenye maombi ya jana, hali yake ni tete. Haleluya, haleluya. Walogaji, wabashili. Kuna lile kundi la wachawi wanaologa kwa kutazama bao. Kuna kundi la waganga wanaloga kwa kutazama bao, wanasoma nyakati mbaya, wanaachilia maisha ya watu kuwa magumu ya mateso. Biblia inasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli, wakawatesa kwa mateso makali, wakawafanyiza kazi ngumu za vilio kwa ukali na mateso kwa miaka mingi. Waliwaendesha, waliwageuza wageuza. Saa yao imefika, hawatakugeuza geuza tena. Mfalme wa utukufu amekalia kiti cha hukumu na miungu iko mahakamani. Sema miungu iko mahakamani, imeshtakiwa. Imeshtakiwa ndio. Kwa hiyo hili ni kundi kubwa. Wengine mnawajua, wengine hamwajui. Hasa kwenye malango ya familia. Yaani ukishamjua bamiza kweli kweli, mshughulikie hasa. Hawatatuacha tukainuka kwenda majira mengine. Ndio siri kubwa iliyoko kwenye madhabahu za miungu, ni kuzuia hawa watu kuinuka kwenda majira mengine ya ushindi wao wa vita. Mstari wa 5, Zaburi ya 86 ule mstari wa 8. Zaburi 86 na ule mstari wa 8. Hili ni kongamano la maombi, sio mkutano wa Injili. Zaburi ya 86 mstari wa 8. Katikati ya miungu, tusome wote. Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako. Hakuna katikati ya miungu, hakuna aliye kama Mungu. Yeye ana nguvu sana. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena kundi linalofuata mstari wa 6, andika hapo juu, miungu migeni. Miungu migeni. Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 16 na wa 17. Kumbukumbu la Torati. Miungu migeni. Nilikwambia miungu migeni au miungu mipya inakuja kwako kutokana na kundi kubwa la kujifahamu, kuoa na kuolewa, zile koo unazooa au kuolewa. Kama walikuwa na miungu kule, inakuja kwako kama miungu migeni au miungu mipya. Itakuinulia vita malangoni, na vita yake sio ndogo. Vita kama vita ambayo haisukumwi na madhabahu za miungu huwa inaishaga kirahisi, lakini ikishashika kwenye madhabahu za miungu, yani wakati wanakuinulia vita waliinua na miungu kwa kuzungumza, hiyo vita lazima uwe na hekima na maarifa ya kiroho, namna ya kwenda nayo rohoni, maana inaweza ikakukwamisha na ikakaa muda mrefu, wakati inatakiwa ikae muda mrefu, kwa sababu sisi ni wagano jipya na Yesu alitatutangazia mapema, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo hakuna vita ambayo unatakiwa ushindwe. Vita yoyote unatakiwa ushinde ile vita. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 16 na wa 17. Tusome. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Mstari wa 17. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Unaona hapa tunaona kuna miungu migeni. Haleluya, haleluya. Tunaiona miungu migeni. Zaburi mstari mwingine, mstari wa 7. Zaburi ya 82 ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 82 na ule mstari wa kwanza. Biblia inaniambia Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Hebu rudie tena. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Ndio maana kuna wakati alisema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi niko katikati yao. Lakini ana uhakika sana anapoongea hii mistari. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Kwa mfano, hili hapa ni kusanyiko la Mungu. Ameni, ameni, ameni. Akishuka hapa atahukumu miungu iliyoinuliwa na madhabahu zao kuinua vita kwa huu mkutano. Haleluya, haleluya. Anahukumu. Lakini pia tunapokuwa kwenye ibada kanisani, ni kusanyiko la Mungu, mwe mnawahi mapema waombaji. Kuanzia leo waombaji wa makanisani, rekebisha kalenda yako ya maombi. Wekeni zamu zenu vizuri, viongozi wa maombi. Ibada isiendelee bila waombaji kuwa kwenye chumba cha maombi. Naongea na watu hapa. Waombaji wanatakiwa kuwahi mapema, waingie chumba cha maombi, wasitoke chumba cha maombi mpaka mhubiri amemaliza kuhubiri ibada ya kwanza na ibada ya pili. Sisi ndio tunavyofanya kanisani kwetu. Tukimaliza morning glory ya Jumapili asubuhi, mimi na kundi la waombaji tunaingia power room. Haturuhusiwi kunyamaza mpaka mchungaji wetu amesema amen hapo juu. Awe ameenda masaa 7 au alienda masaa 8, hatunyamazi. Na ndio maana unaona matokeo ni makubwa, si ndio? Ndio kazi ya waombaji. Ndio kazi ya waombaji. Mkiwaachia makuhani, mkawaachia mapadri tu peke yao, hawataweza kufanya kila kitu. Mchungaji huyu huyu wagonjwa, huyu huyu misiba, huyu huyu sijui nini, yaani yeye. Sasa kuna wakati kazi ya kundi la waombaji ni kumbeba, kuibeba ile ibada, kuachilia utukufu wa Mungu, lakini kupambana na upinzani wa adui. Miungu inapokuwepo inazuia kuinuka kwenda kiwango kingine, hatua nyingine, majira mengine. Ona unavyoniangalia.
Mnaotuangusha ni kundi la waombaji, na msiwe na mambo mengi, ajenda ziwe chache. Mkifika lengo ni kuombea ibada, sio kuombea eti mwanze kuniombea mimi nyumbani kwako kuna shida. Mashida malizana na nyumbani kwako. Na mkipanga muda wa kuombea kanisa katikati ya wiki, sijui mnakutana lini. Mpambano unapokuwa mkubwa lazima mkutane kila siku. Hivi naongea na watu, lazima mkutane kila siku. Na mkiweka muda kwamba maombi ya mzigo ya kuombea kanisa yanaanza saa 10, ukikuta wenzako hawapo usiweke kituo, amsha unapoanzia. Haleluya. Na anayekuja kwa kuchelewa akifika asiimbe tenzi, asome notes zake, tunaombea nini? Wewe unakujaje umechelewa, unakuja kutuimbia tenzi kwenye chumba cha maombi? Unaimba ya nini? Ukiona wewe huwezi kwenda masaa mengi, usiwakatishe wenzio kwa pambio. Beba vitu vyako, nenda. Yaani ukiona wewe huwezi kwenda huo muda mrefu, eti masaa mawili masaa matatu huwezi kwenda, basi beba kapu lako, chapa mwendo. Waache wenye mzigo waendelee kuwatamia mayai yao. Kuna saa itatotolewa moja baada ya jingine. Haleluya. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Kwa ujua huwa inahudhuria na huwa inatumwa. Lakini pia hata kama kuna vikao vibaya vya waganga na wachawi, wewe ni mtu wa Mungu, na huko Mungu na kwenyewe atashuka. Vikao vya zamani na vikao vipya atashuka, atakagua ajenda mbaya ya maisha yako, atahukumu kile kikao, atahukumu na lile jambo, na halitakuinukia tena kwa damu ya Yesu. Hiyo watu wanakukalia vikao, unanyamaza tu. Pana kunyamaza. Haleluya, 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 haleluya. Mstari wa 8 hapa utaandika yafuatayo: miungu yote huwa haipendi wewe ujenge nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Miungu yote haipendi wewe ujenge nyumba nzuri, haipendi kabisa. Na ni zuio kubwa mno kiroho, ujenge nyumba nzuri na kukaa ndani yake, never. Kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 5. Ndio maana mnaona kwenye ujenzi wa nyumba mpambano ni mkali mno. Mara pesa inakata, mambo hayaendi. Mamiungu hayo, mamiungu hayo usipoyashughulikia. Hawapendi mtu ajenge nyumba nzuri aishi ndani mwake. Anza kuwa unashughulika na miungu, mistari ninakupa. Utajenga nyumba nzuri na utakaa ndani yake. Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 5. Ndiyo, haya. Tusome tafadhali. Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa. Rudia tena. Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa. Endelea. Kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Unaona, unaongelewa ujenzi, inaongelewa na miungu yote. Inaweza ikakusanyika ikakuwekea zuio. Hakuna. Hamalizi hii nyumba. Wanaanzia hapo, wana wivu wa ajabu. Mpambano huu si mdogo. Kwa nini miungu haipendi ujenge nyumba nzuri? Kwa sababu na miungu na yenyewe ina nyumba. Tukizaliwa kuna nyumba za miungu. Tunazaliwa tumeshahifadhiwa humo bila kujijua. Kuna familia moja tulienda kuiombea hapa hapa maeneo ya kwenu kwenu, sitaki kusema wapi. Huyu mama aliyetuita akasema, mwalimu, kabla sijaokoka nyumba hii ni nyumba ya mangi. Unapaona pale? Pale ni nyumba ya mangi pale. Nyumba hii mtoto akizaliwa akitoka hospitalini haingii ndani ya nyumba ya kawaida, anaingia ndani ya nyumba ya miungu. Mzazi anakaa huko miezi 3 kwenye nyumba ya miungu, miezi.
Wanamaliza, wanafanya taratibu za mila zote. Wakishamaliza wanaacha humo ndani. Nikamwambia huyo chief, huyo mangi mwenyewe alizikwa wapi? Alizikwa humo. Kwa humo kuna kaburi la mangi. Kwa humo ndiye anakaa mzazi, anapikiwa kila kitu. Yesu wangu. Usicheke, vita yao si ndogo mpaka wanatafuta msaada. Hali si tete, hali ni tete mno. Mbaya ile vita. Nimesikia kila niliyemsikia hali ni mbaya. Aliyeolewa na aliyeoa mji ule. Nikamwambia nawaonea huruma waliojitwalia wanawake wa mji huu. Wasipopambana, fikiria huyo ndio mke wako au huyo ndio mama yako, huyo ndio baba yako. Unafanyaje? Bila maarifa amchomoki. Miungu ina nyumba, haitaki na sisi tuwe na nyumba nzuri. Lakini Mungu wakati amemtokea Abraham alimwambia toka we hapa, toka kwenye nyumba hii. Na Gideon aliambiwa hayo hayo, toka, shughulika na mambo haya. Na Mungu wakati anatoa wana wa Israeli akamwambia mimi ni Mungu, ninawatoa katika nyumba ya utumwa. Mnakumbuka sawa sawa? Aliwaambia. Kwa hiyo tutajichomoa kule kwenye nyumba za miungu, tunahamia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na ukianza ujenzi wa nyumba, weka maombi ya vita. Miungu haipendi, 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 haipendi kabisa, haipendi. Kwa Mungu wangu akusaidie sana. Lakini pia panapotangulia nyumba za miungu, hata maisha ya watu yanakuwa na tabia tabia kama za miungu. Kwa mfano, miungu inapenda makolokolo, na watu wa Mungu na wao wanaishi na makolokolo. Sema makolokolo. Leo ukachungulie chini ya uvungu umeweka nini? Nyumba ina giza hata shtuki. Miungu ina mapazia ya hovyo hovyo, ubadilisha hata mapazia. Mapazia yanafungwa na kamba. Mapazia yanashonwa, shuka zinashonwa, lakini hela unayo. Nyumbani kwako sio pazuri, hata ushtuki, sio wewe. Ni tabia za miungu. Nyumba ya miungu ni mbaya, chafu, hutoi mabuibui, fanya usafi. Mtu anatoka kwa ng'ombe anaingia na viatu vina matope ya ng'ombe ndani, hashtuki, hashtuki kabisa. Miungu ina makolokolo. Chupa za chai zimeshabomoka zimo ndani, vikombe vina ngeo vimo ndani, viatu vimekatika vimo ndani, ndala zimekatika zimo ndani, masufuria yametoboka yamo ndani, kopo la blubendi yamerundikana hapo yamo ndani. Anasema sio la kuwekea nini? Kuwekea nini wapi? Sasa sikiza nikwambie, siku ukipatwa na jambo la huzuni ni aibu kwa Yesu uliyembeba. Japo unacheka, ni aibu kubwa. Nyumba ya miungu haipakwi rangi, na wewe nyumbani kwako upaki rangi. Shida ni wapi? Ndio moja ya rangi ni 30,000. Patwa na jambo la huzuni japo unacheka, tutajua unaishi wapi. Ni aibu ya ajabu, maana hauna pa kutupeleka. Patwa na jambo la huzuni na la furaha, ndio utajua huu mji huu. Mi kuna miji ya watu nikiingia kwenye misiba nasikitika sana. Mnamsaidia mwanamke mwenzenu amefiwa, yuko hospitalini huko analia, wakina mama tunakimbizana kwenda kumsaidia kupanga kule ndani. Kila ninaposogeza panya mende, panya mende, panya mende. Hey, najiuliza huyu mama shida yake ni nini? Huyu mwanamke ni msomi, ana masters, ana gari. Sema nyumba ya miungu. Hata ukiwa mjini unaishi kama uko kwenye nyumba ya miungu ya kule nyumbani. Yaani kwa somo hili tukitoka hapa leo mkatoe makolokolo. Miungu pia ina tabia. Haipendi watu wavae vizuri.
Nguo nzuri zimewekwa kabatini. Anasema za kufanyaje? Anatokea kwenda wapi? Anatoka kwenda wapi? Nani anajua muda wake ni mrefu kiasi gani au mfupi kiasi gani? Si utakufa unaacha hapa. We, hakuna nyumba, nguo ya kutokea, nguo ni ya kwako, vaa. Ndani mwako umembeba mfalme wa falme, mbona haufanani? Nguo ya kutokea kwenda wapi? Kitenge kimewekwa cha wapi? Siku yako unaijua ni ndefu kiasi gani? Hujui. Sasa unafunga vya nini? Unaweka vya nini? Kavitoe humo, anza kuvaa. Unanielewa? Unanielewa? Haleluya, haleluya. Vyombo vizuri ni vya nani? Nani ni mgeni wa wapi? Huyo unayemuita mgeni, yeye nyumbani kwake sio mgeni. We, tumia, kumbuka ninachokwambia. Kule kwenye nyumba za miungu kule unaonaga vile vyombo vya mle ndani. Na watu wanatumia mavyombo ya ovyo ovyo mezani. Maplastiki, maplastiki, wakati kuna vyombo vya mfupa. Vyombo vya udongo ni vya kuanzia leo mama mnisikie, usimwekee baba chakula mezani kwa chombo ya plastiki. Wa baba hawapendi. Hakuna vyombo tumia, vikiisha nenda kanunue. Mbona unaweka vocha kwenye simu? Miungu. Kule kwa miungu kulikuwa kuna miiko ya kupikia. Hebu angalia miiko yako. Miko limwiko mpaka liko. Si tunaendaga kuwasaidia wakiwa wamefiwa. Yaani hakuna mahali mimi nilichukia, nilibeba box nasogeza ili watu ni msiba. Box lilimiminikia panya. Nikasema ewe. Lakini nikasema namsubiria amalize msiba. Nilimwendea nikamwambia lazima nikuseme wewe. Chooni hakuna heshima ya wageni. Bafuni hakuna heshima ya wageni. Shida ni nini? Wewe unapopaona chooni kwako panabeba tiles box ngapi? Utaniambia oh, budget ipi? Budget ipi? Mbona unavaa? Ukianza kuna moja ni mpiga mahesabu akasema mwalimu box 3. Box moja shilingi ngapi? Eti shilingi ngapi box moja tiles? 30,000 ile ya kiwango, ile ya chini chini kule jumla jumla kule. 20 na ngapi au 16? 22 mara 3 ni ngapi? Wewe hicho si ni kiatu tu umenunua hapo. Si unaenda kujirekebisha? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Lala pazuri. Kaa pazuri. Kukaa pazuri sio utajiri. Nenda kwa kiwango chako. Kila mtu anafanya mabadiliko kwa kiwango chake. Sogea kwa kiwango chako mpaka utafika. Anzia maeneo muhimu ya wageni. Hapa ni kwa wageni, hii ni garden, hapa ni sebuleni, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Miungu ikiondolewa, mambo yanakaa vizuri sana. Ni miungu tu imetubana na inabana kweli. Inabana mno mpaka akili za watu hazifikiri sawa sawa. Tunafunguliwa kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 26 na kuendelea kidogo. Yaani mamiungu yana tabia, amesha kufanyisha tabia mbaya mbaya kweli, mbaya sana. Watu mpaka wanavaa soksi zimechanika. Ndoo sasa ya kuogea, Mungu wangu. Kopo la kuogea, Mungu wangu. Hivi ukienda kule walikomwaga vyombo vya plastiki, kikombe ni shingapi nyinyi huku cha plastiki hiki?
Wewe una shida gani wewe? Wewe? Eh? Bwana akikupa uwezo, usiogee ndoo ya mafuta, kanunue zile ndoo za Wachina zile nzuri. Eh? Kweli ndio, ndio. Kopo la chooni baya, baya kila mahali. Yaani mpaka ukitoka kwa huo msiba, mimi huwa nakemea maisha kwa chini Yesu. Nakemea bakteria wote niliokutana nao. Nakemea kwa damu ya Yesu. Jamani. Halo, halo, halo. Jamani, kwa kweli hii si sawa. Mkakusanye vyombo vilivyotoboka, vilivyopasuka, vitoa nje kule. Kanunue ndio vyombo vya mfupa, sio lazima maplastiki tu. Yaani bibi yangu alitumia nyuma hayo hayo na mimi hayo hayo. Urithi, unacheza na urithi. Wafalme wa Pili 17. Umenielewa eh? Wafalme wa Pili 17 mstari wa 26. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo unaona kwamba maeneo yana miungu, yana miungu na kawaida zake. Nani sijui alikuwa ananiambia, mwalimu, kuna mahali najenga, nimefuatwa nikaambia wewe huwezi jenga, hujawaona wazee wa mji. Akashtuka sana. Wakamwambia hautaweza kuishi hapo, utakufa. Kawaone wazee wa mji wakusaidie. Hapa kuna Mungu anamiliki, ana wazee wa mji. Alafu watafanyaje? Watakwambia leta mbuzi, chinja hapa, ndio unaweza kuendelea. Alipokataa, hela ilianza kukata ya ujenzi. Tukamwambia sasa wewe usiende kwa wazee wa mji, nenda kwa Yesu. Hata Yesu anaitwa mzee wa siku. Endelea kidogo. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmoja wa makuhani waliowachukua kutoka huko, aende akae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Unaona kwamba amewashauri, tafuteni kuhani, tafuteni makuhani. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anakufundisha. Haleluya waombaji, haleluya tena. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo, bado kidogo tu nitaingia kwenye maombi. Kesho sifundishi, kesho tunapiga kazi, kazi inaendelea. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza. Haya, hivi mnafahamu kwamba tabia nyingine ya miungu ni uchafu? Mimi nakwambia kuna baba kidogo angeacha mke wake. Yule mama alikuwa mchafu sio utani, mpaka tulipopiga maombi. Kwanza haoni kama ni uchafu. Akiipua chakula kwenye jiko la mkaa, anatenga kama kilivyo na masizi yake. Huyu baba ananiambia, jamani, nikianza kutafuta nguo alizonifulia mke wangu, kwanza akianua anafunga matita matita. Mama una kabati? Nalo. Nguo zimefungwa mafurushi mafurushi. Soksi utaifungua utaikuta hapa. Yaani baba mwenye nyumba ameshataabika kweli. Soksi nyingine anaanza kutafuta mwenzake mwenzake mwenzake. Furushi la watoto liko kule. Nikajiambia, jamani, Mungu wangu, Mungu wangu. Miungu ni ya hovyo. Hashtuki yule mama, hashtuki kabisa kabisa, hashtuki. Baada ya maombi kwa kweli akakaa sawa. Ilibidi tuanze kuiambia miungu tupite kwenye kipengele baada ya kipengele, tumsaidie namna ya kwenda. Kaambia hii jamani, mwenzetu mbona yuko mjini lakini mbona anaishi kijijini kiroho? Haoni. Haoni. Yaani unasikitika sana sana. Uwe unaangalia nyumba ya miungu, angalia na unapoishi. Una compare. Lakini pia miungu haipendagi watu waendeshe magari mazuri. Kwa sababu magari ya miungu huko rohoni ni magari, ni zile V8 zinazorudi reverse.
Wewe unatoka familia ya hivyo ina waganga na wachawi, angalia unavyopambana kununua gari, au ukinunua linakuharibikia kila siku. Yesu turehemu. Sema Yesu ni rehemu. Tunavyopambana hivi, mimi nategemea kama Yesu atanirudisha tena, nitakuta magari yamejaa hapo nyuma pote hapa hapa. Kabisa kabisa kabisa. Si tumepita kwenye haya masomo kwa lugha nyingine mahali fulani. Kuna mabadiliko, yule mchungaji sasa hivi mabadiliko ya washirika wangu ni makubwa, mazuri. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Punguza nguo, kagawe nguo, usigawe nguo mbaya. Kwa wahitaji ni wengi mno, lakini umehifadhi tu ndani mpaka zina vumbi, zimevunda. Kuna shida wewe. Kuna shida mahali. Nani anajua urefu wa kamba yake? Umefika mita ngapi? Wapi saa ngapi? Wao ni watu wanakatika kila leo. Kumbukumbu la Torati 12 mstari ule wa kwanza. Lakini pia miungu ikiwa ndani ya mtu ina tabia ya uchoyo. Watu ni wachoyo. Wachoyo mpaka kwenye nyumba ya Bwana. Wachoyo. Wagomvi. Miungu ina tabia ikiwa ndani ya mtu ni mgomvi. Kila mara yeye ni mwanzilishi wa magomvi. Miungu ikiwa ndani ya mtu anaweza akajikuta akawa muongo. Sio hapa, ni kule kwetu Shinyanga. Ndiyo, Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza tusome. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Umesikia hilo agizo? Ni siku zote. Omba mpaka usikie una mpenyo. Omba mpaka uone matokeo yanahama rohoni yanakuja mwilini. Haleluya, haleluya. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Endelea. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na mashela yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Sio mimi nasema, ni Biblia, ni neno la Mungu. Ukiweka biashara upambani na miungu, shauri yako. Usiende kulima upambani, fanye maombi ya vita. Lazima ufanye maombi ya vita ili uweze kuvuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo la ngapi tunaenda? Jambo la 9 na litakuwa la mwisho. Miungu ina uwezo wa kujua unakwenda wapi, una mwelekeo upi. Ina uwezo mkubwa sana wa kujua. Ina uwezo mkubwa sana kiroho sana sana sana. Kumbuka kitabu cha Kutoka, samahani, Kutoka 32 mstari wa 23. Kuomba ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ni marekebisho, sehemu ya tatu ni kugeuka na kuacha na kuelekea njia ya Mungu aliye hai. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 23 tusome. Maana waliniambia katufanyie miungu. Rudia tena. Rudia tena. Maana waliniambia katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Endelea. Kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Alichelewa tu, alikuwa hapo mlimani anaomba. Wakakosa uvumilivu, eti hatujui yaliyompata. Sasa tutengenezage miungu mingine itakayotangulia mbele yetu. Miungu ina uwezo wa kufika kwenye mtihani wa taifa, we uko Januari. Ina uwezo wa kufika kwenye chumba cha kusaishia mitihani, we uko form 2, we uko form 1. Ina uwezo wa kufika kwenye duka la biashara, hujafika. Na ikifika, kumbuka vita yake. Walichagua miungu pakawa na vita malangoni. Ni mpambano. Inawahi kufanya nini? Kuzuia wateja ili usiwe na maongezeko. Ina uwezo wa kutangulia, anakwenda kuolewa wapi, anakwenda kuoa wapi.
Inaweza kutangulia na inabana mbele ya mtu kabisa. Inaweza kutangulia site, inaweza kutangulia chumba cha mitihani hujaingia, inaweza kutangulia kwenye kikao. Hiki kikao ni cha promotion, fulani anapandishwa cheo, ikatangulia hapo, kainuka watu, hapewi huyu mtu, apewe fulani. Ni miungu ya kwenu, ina uwezo wa kujua sana rohoni. Rohoni ni papana mno, ulimwengu wa roho wa miungu ni mpana mno sana, na vita yake inayosukuma na roho za miungu huwa ni kubwa. Kuna vita zinaondokaga kirahisi, lakini ambayo imeshika kwenye madhabahu za miungu inachelewa kutoka. Ni lazima uwe na maarifa. Mungu anatakiwa akusaidie kufanya nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Simama. Leo nilisema nitakusanya mahitaji mbalimbali. Tumeshakusanya wahudumu. Tukusanye mahitaji yetu. Usiondoke bila kutoa sadaka. Hivi nyinyi huku mkiwa na harusi huwa mnakaa mpaka saa ngapi? Unasubiria nini? Chakula tu. Sasa kwa nini ukija kwenye hili kusanyiko unakuja na haraka haraka? Hapana. Usije na haraka haraka. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Kaa tulia. Kaa tulia. Tunaelewana? Haleluya, haleluya. Kaa utulie. Yesu yuko hapa na anakupenda. Kwenye sherehe huko unasubiria keki tu. Kwanza umekaa na mamiziki mengine wala hayana utukufu wa Mungu. Upo tu. Na ukipitiwa na wewe unachezaga humo. Unapokuwa na Yesu, kaa mbali na vitu vya adui. Amen, amen. Tukusanye mahitaji. Box ile, mfuko wa mahitaji uko wapi? Liko box hapa, tunakusanya. Kasoro usikusanye udongo. Usikusanye udongo. Nguo ya mgonjwa na ikubali. Picha na ikubali, mwishoni watakupa. Kasoro udongo. Ukiweka udongo humu ndani, lazima uandike ni udongo wa wapi na jina lako na namba ya simu. Na wale ambao hamjaleta udongo, msije mkachukua udongo za wenzenu. Hapana kuchukua udongo wa mwenzio. Kwa hiyo kesho utakuja umeweka kwenye mfuko vizuri. Tunaelewana? Miungu ina uwezo wa kukaa kwenye eneo. Ndio maana Mungu alipita kwenye nchi ya Misri, alipita kwenye ardhi ile na akafanya msako na akubakiza chochote chochote. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi katikati yetu wanataka kumpa Yesu maisha? Nione mikono yao. Maisha ni kwamba ninaokoka. Songa mbele. Njoo karibu na mimi hapa. Unataka kumpa Yesu maisha, songa mbele. Au uliokoka ukarudi nyuma, songa mbele. Au kila siku wewe ni wa kudondoka dondoka tu kwenye dhambi, songa mbele. Ni makundi tofauti tofauti. Songa mbele, songa mbele, wapange mstari hapa. Mungu anatupenda sana. Narudi kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Narudi, narudi kutoka mbali.
Tengeneza bado mapema. Bado mapema, tarehe ya mwisho ya mwezi wa kwanza. Okoka, mpe Yesu maisha. Okoka, mpe Yesu maisha. Mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha.
Sasa unikaribishe sana, narudi,
Ndiyo, mpe Yesu maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu maisha, mpe Yesu maisha. Bado nakusubiria, mpe Yesu maisha. Tengeneza na Bwana bado mapema.
narudi, narudi
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako.
kutoka mbali. Sasa
Uliokoka ukarudi nyuma, njoo kwa Yesu. Njoo utubu, yeye ni mwaminifu.
unikaribishe Bwana, narudi, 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 narudi kutoka mbali, kutoka mbali.
Kwa wale tunaoondoka, usiondoke bila kutoa sadaka. Hakikisha unatoa sadaka. Imba, imba, mlioko hapa mbele, fumba macho, imba. Imba, simama, simama, tulioko kule nyuma.
Sasa, sasa
Unisaidie.
Bwana narudi, Bwana. Imba maneno haya, mwambie tena Yesu, narudi,
Narudi,
narudi
narudi
kutoka mbali,
kutoka mbali.
sasa unikaribishe,
Sasa
unikaribishe.
unikaribishe,
Bwana narudi,
Bwana
Bwana narudi,
narudi,
narudi
narudi
kutoka mbali,
kutoka mbali.
sasa unikaribishe,
Sasa
unikaribishe
unikaribishe, oh Bwana.
Bwana narudi.
Tutafanya maombi ya toba tulioko hapa mbele na tulioko kule nyuma, maana baada ya hapa tutaingia kwenye maombi moja kwa moja. Amen. Kesho ni siku ya soko. Kwa hiyo leo tutatoa sadaka ya mkutano, lakini tutakupa bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani, bahasha itakayorudi Jumapili. Lakini pia nikusihi sana, majira yakifika ya mkutano kuanza, maombi yanaanza, jitahidi kukimbia uje ili Mungu aweze kupita na huko kwenu. Amen, amen. Haleluya. Wewe ndio wa kusema, wewe ndio wa kuongea. Ulimwengu wa roho unasikia tunavyokuwa tunaongea, unasikia. Kwa hiyo jitahidi sana, unapoona inakaribia saa 11 jikimu kukimbia, kwa sababu ni kesho tu na kesho kutwa tunakuwa tumemaliza mkutano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nyosha mkono wako mmoja juu, mmoja weka kwenye kifua, alafu fumba macho mpaka kule nyuma. Baada ya sala hii tutamuomba Mungu aingilie kati. Aingilie kati. Nimekupa mistari ya kutosha. Asimame juu ya kila miungu, maana anaweza. Amen, amen. Sema, e Mungu uliye hai, nakuja mbele zako leo hii, niko mbele zako tena. Nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu kukupa maisha, ishara ya kuokoka, kuacha dhambi, kumkataa shetani na kazi zake zote. Naomba unisamehe kila dhambi niliyoitenda, niliyoitenda, niliyoitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Nisamehe Baba, na ile dhambi ya sirini ambayo hakuna mtu ameiona ila wewe umeona. Siwezi kujificha mbele zako kwa sababu uliniumba kwa sura na mfano wako. Naomba rehema, naomba msamaha jioni ya leo mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Neno lako linasema unitakase mwili wangu, moyo wangu, nafsi yangu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Nioshe, nitakase, nisafishe mwili, moyo, nafsi. Niondolee nguvu ya dhambi ndani yangu, ivunjike. Iachie akili, achia mawazo, achia mwili, achia viuno, achia nafsi, achia macho, achia kinywa, achia masikio. Nguvu ya dhambi na uovu, toka! Achia maisha yangu, toka! Achia maisha yangu, toka!
Achia maisha yangu. Leo hii nimekubali wewe Yesu uingie kwa upya ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote za maisha yangu. Nisaidie Baba, nikupendeze, nitembee kwenye sheria yako. Najua ya kwamba nimekukosa kwa mengi, nimekosa kwa mengi, nimetenda vibaya mara nyingi. Kwa rehema zako na huruma zako kila mara umenisamehe, umenivumilia. Asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba. Leo hii andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi ni mmoja wao wale ambao wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Shetani sikia, miungu isikie, nimesamehewa. Mimi sio wa kwako, mimi ni wa Yesu. Najikabidhi kwa Yesu, mwili, moyo na nafsi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Sikilize tena kidogo. Mlioko kule nyuma, nyosha mikono yenu mbele, tumshukuru Mungu. Lakini pia tunawaombea wasirudi nyuma. Mungu awainulie watu wa kuwashika mkono kusonga mbele. Amen, amen. Na nyinyi, kwa sababu ili kusanyiko liloko hapa halina dini, ukitoka hapa nenda kwa kuhani wako, nenda kwa mchungaji wako, kamwambie nimeokoka, naomba mnisaidie kukulia wokovu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Tunaelewana? Tunaelewana? Uende ukamwambie mchungaji, nimeokoka kwenye mkutano, naomba mnisaidie niukulie wokovu. Lazima ukue, ufundishwe, usaidiwe, uweze kukua kiroho. Amen, amen. Kwa wale ambao hawana kanisa, utachagua pa kwenda, kiongozi yupo. Chagua unataka kwenda kusali wapi. Utasema wachungaji wapo, utakabidhiwa kwa mchungaji. Amen. Nyosha mikono yako huku, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Tunawaleta mikononi mwako watoto hawa ambao leo wamekupa maisha, umefanyika kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Wewe ni Mungu, umewaita tena kwa neema iliyobebwa kwa mvuto wa damu ya Yesu Kristo. Tunakukabidhi miili yao, mioyo yao na nafsi zao. Tunawaombea wasirudi nyuma, wasiiache imani hii walioipokea katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Wainulie walezi wazuri watakaowalea ili waweze kukua kiroho, lakini watakaojibu maswali walio nayo kwa usahihi wa uongozi wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu katika damu ya Yesu Kristo. Ile madhabahu ya adui ya uovu iliyokuwa inamiliki nafsi zao na mioyo yao, tumempokonya jioni ya leo kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Tumekunyang'anya. Hawa si wako, hawa ni wa Yesu kwa damu ya mwana kondoo. E Baba, uwatakase, uwalinde, uwatetee, uwapiganie. Nuru yako iangaze kwenye maisha yao. Giza la dhambi limeondoka, nuru ya Kristo yaingia ndani ya akili zao, fahamu zao na mawazo yao, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Wewe ni Bwana.
Subiria kidogo tu, tunaomba dakika chache.
Uniponyaye.
Wale wasio na haraka,
Wewe ni Bwana.
Wale wenye haraka hatuwazuii. Tunaomba vyombo vya sadaka hapa mbele.
Ulituma neno
Tuwekewe vyombo vya sadaka
lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni
Imba, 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 simama kule nyuma, simama.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana ponyaji, mponya. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana
ponyaji,
Nyuma tunataka kuingia kwenye maombi, naomba msogee mbele. Wale wanaokwenda haina shida, kesho sitafundisha, tutaomba. Hatuombei wagonjwa, tunamuinua Mungu asimame juu ya miungu yote. Amen, amen. Inayotuinulia vita, hatuwezi kuinuka wala hatuwezi kusogea. Na wasubiria mmalize kutoa sadaka sasa. Wale mnaobaki kwa maombi, songa viti vya mbele hapa.
Lituma neno lako pone.
Haleluya, haleluya. Amen. Inua mikono yako juu mpaka kule nyuma. Sema, e Mungu uliye hai, neno lako linasema wewe ni Mungu mfalme mkuu juu ya miungu yote ya familia, ya waganga, ya wachawi, ya washirikina na miungu yoyote iliyoungana, iliyoshirikiana kuniinulia vita ya mazuio na machelewesho na mapingamizi kwenye maisha yangu. E Baba, simama juu ya hiyo miungu jioni ya leo. Namsimamisha Mungu aliye hai juu ya hiyo miungu sasa hivi kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Hivyo hivyo muinue Mungu. Muinue Mungu. Muinue Mungu. Endelea, endelea, endelea. Muinue Mungu. Muinue Mungu, nikusikia unamuinua Mungu juu ya miungu yote ya ukoo. Yeye ni mfalme wa falme. Yeye ni Bwana wa mabwana. Muinue, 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 muinue. Yeye yuko juu ya miungu yote ya ukoo, juu ya miungu yote ya kabila inayoniinulia mazuio ya kunichelewesha kuinuka kwenda kiwango kingine cha maisha ambacho Mungu amenipangia. Mwinue, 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 mwinue. Mlioko hapa mbele, omba. Omba, mlioko hapa mbele, omba. Omba mpaka kule nyuma, omba. Omba, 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 omba. Msimamishe Mungu juu ya miungu yote. Msimamishe Mungu juu ya miungu yote. Ulimwengu wa roho wa giza usikie. Bwana tuliye naye ni mfalme mkuu juu ya hiyo madhabahu, juu ya miungu ya ukoo. Taja huo ukoo, taja hilo eneo, taja hilo kabila, taja unapoishi, taja, taja, taja miungu iliyojificha kwenye ardhi, kwenye nyumba, kwenye mashamba, kwenye ukoo, familia ya baba, familia ya mama. Mwinue, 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 mwinue.
Kwa jina la Yesu, muinue Mungu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu. Muinue Mungu juu ya hiyo miungu yote, miungu ya kabila lako, miungu ya familia na ukoo, pale ulikozaliwa, upande wa baba yako na upande wa mama yako. Muinue Mungu, maana yeye anasema ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu juu ya miungu yote. Mwambie leo, Bwana, ninakuinua juu ya miungu yote. Ninakuinua uliye Mungu mkuu. Ninakuinua Mungu mkuu. Ninakuinua Mungu mkuu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu yote. Tunakuinua leo juu ya miungu yote ya kabila la ukoo wa baba, ya kabila la ukoo wa mama na familia zote katika ulimwengu wa roho, pale ulipozaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ile miungu ya ukoo, ile miungu ya familia, leo iinulie huyo Mungu aliye mkuu, huyo Bwana wa mabwana, aliye mfalme wa wafalme, aliye Bwana hodari wa vita. Inua sasa, yeye ni Mungu mkuu juu ya miungu yote inayotawala na kumiliki kwenye ukoo wako na familia yako, upande wa baba, upande wa mama. Isemesha hiyo miungu ya kwamba leo na wainulia Mungu mkuu juu yenu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Yeye ni Mungu mkuu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunamuinua aliye Mungu mkuu, tunamuinua.
Aliye Mungu mkuu jioni ya leo, juu ya miungu yote, juu ya miungu yote, ya makabila, ya familia, ya ukoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo tunamuinua aliye mkuu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Na kukatisha kwa sababu ya muda. Haleluya, haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu, wagonjwa watakuwa wa mwisho tutakapokuwa tumepewa neno na mchungaji. Tuombe. Baba, ninakubariki kwa ajili ya somo. Asante kwa ajili ya nguvu na upako ulioko juu ya waombaji hawa. Hata wakienda nyumbani, watakapokuwa wanakuinua kwa neno lako, e Bwana, usichelewe wala usikawie kushuka juu ya hiyo miungu na kila kitu chake. Na tunaitangazia katika ulimwengu wa roho, haitawazuia kuinuka kwenda kiwango kingine, haitawazuia, watatoka na kupiga hatua mpya ambayo Kristo amewakusudia. Watamiliki na kutawala kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Watajenga nyumba nzuri na kukaa ndani mwake, tena ni nyumba kubwa ya thamani kwa utukufu wako, e Baba. Utawapigania, utawatetea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru nikisema amen.
Inua juu. Twende 1, 2, 3. Asante. Alafu nisikie vigelegele kwa Bwana. Hey, come on. 1, 2, 3. Kwa nimeweza kucheza namna hii.
Come on,
Weka tena makofi. Chu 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 chu. Ni maneno machache tutasema sifa, utukufu, heshima pokea Jehova. Twende wote. Sifa, utukufu, heshima, mamlaka, pokea, pokea Jehova. Sifa, utukufu, heshima, mamlaka, pokea, pokea. Sema Jehova, imba sifa, heshima, mamlaka, pokea Jehova. Sema sifa, utukufu, heshima,
mamlaka,
pokea, pokea. Sifa, utukufu wote, heshima, pokea, pokea, pokea. Twende. Mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukauawa, wastahili heshima milele. Uliacha enzi yako, mamlaka juu mbinguni, ukaja kunikomboa, wastahili Baba. Sifa, heshima, mamlaka, adama
ni vyako, ni vyako.
Tena. Inua sauti tena. Sifa, heshima, mamlaka, pokea, pokea Jehova. Sema tena, sifa, utukufu, heshima, mamlaka, pokea, pokea, pokea. Sifa, utukufu, heshima, mamlaka, pokea, pokea. Hebu sasa inua mikono juu tumbariki Bwana. 1, 2, 3, chu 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 chu. Alafu nisikie vigelegele kwa Bwana. Twende chu. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Come on. Chu, Hakuna kama wewe, hakuna hata kuwepo, hakuna yeye kama wewe Baba, hakuna hata kuwepo, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna. Wanaokiri pamoja na mimi mwambie tena, hakuna
Hakuna kweli, kweli,
kama wewe, hakuna kama wewe, kuna kama wewe.
kweli, kweli.
Nimetembea kama wewe Baba, kama wewe Yesu, hakuna kama wewe.
Hakuna setamakara. Hey, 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 hakuna,
Oh. Sasa unaweza kucheza. Nataka nifundishe kucheza. Come on.
hakuna.
Lete mkono, lete mkono, lete mkono. Hebu shika mkono jirani yako namna hii. Shika mkono jirani yako namna hii. Shika mkono namna hii.
Weka mikono yako juu.
Chini, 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 juu, chini, juu, chini.
Hakuna kuna
Wachaga mnanielewa? Hii si ndio style yenu hii? Chini, juu, chini, juu, chini. Twende. 1, 2, 3.
imezunguka.
Ihi, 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 ihi.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Weka vigelegele tena kwa Bwana. Twende. Juu, chini, juu. Kama wewe Yesu, hakuna, hakuna. Twende. Twende. Awachaga mmeniangusha Bwana. Hii si ndio style yenu hii. Hivi.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Twende.
Let me see, let me see your hand. Jump, jump, jump.
Sasa twende na mai. Shika mkono wewe. 1, 2, 1, 2, 3, chini, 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 chini.
Yeah. Yesu, pokea heshima zetu. Hallelujah. Unastahili heshima Yesu. Haya, ya, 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 ya.
Ongeza vigelegele tena kwa Bwana.
Come on, come on.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
1, 2, 3, 4.